Haleluya. Siada kahoma katingini wao kwasia kutabiri ai unabona yo ng'ombe ngera yo memwana yo ng'ombe msei memwana mariba ngakacha kwa tabiri mala ng'ombe na kahoa anasikilia ngozo mkitabiri ai leke bwana mwana kande mwana ukacha mseke mima mariba vanhu vamutibutibu awahoa haidi sikunde bwana wenkira mariba nakumande kokeonda mariba ao haidi chimungu akoko bwana koko tiye nichiondaka mariba haine ndekota nikagenda hai ata kwamende kutamka bwana ai ngera kindo homedesho kachongo ai lakini kotamki bwana nachonda mariba. Bwana siwe sana. Sasa Mungu anataka wale watu wenye kuelewa na kufahamu. Biblia inasema kwamba Bwana atakupatia ufahamu. Bwana siwe sana. Atakupatia ufahamu wa kumjua huyo Mungu. Eh? Na lazima uwe ukitegea mambo ya Mungu. Hapa Bwana kila hapa Biblia inasema kwamba akajenga tena madhabahu. Sasa yeye Abrahamu alikuwa anasimamishwa na madhabahu kila wakati, anategemea madhabahu ya Mungu. Na Mungu anazungumza na anajua kabisa huyu ni Mungu amezungumza. Haleluya. Sasa watu ambao wanateseka saa hii, watu wanaenda kwa madhabahu zingine za miungu na wanazungumziwa na miungu, wanasema kwamba ni Mungu amezungumza. Wanasikia watu wanasema watu baba malombi danze watu banya ng'ombe mbana ndini yabudua na inasimamisha. Haleluya. Watu wanaenda kwa madhabahu ambazo hazineni, zinanena kuchinja ng'ombe. Hapa Bwana anasema, ninasema Abraham akatokea na Bwana na akajenga madhabahu na akamtumikia Mungu na mali zake, akasimamisha madhabahu katika maisha yake na ikamuongoza na akaendelea kuwa pamoja na Mungu. Hebu nenda katika Mwanzo 13 hapo hapo 13.
Kuanzia Mwanzo
Kuanzia hapo Mwanzo.
13.
Ehe.
Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ehe. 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 Ehe.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Ehe. Ehe.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo.
Ehe. Ehe.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja.
Ehe. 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 Ehe.
Kukakuwako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana amekubariki katika boma ile. Mwaze kuwadana mashati na mke kwako, mwaze kuwadana mashati na mgoso wako. Bwana anakuambia toka.
Amen.
Halo?
Halo.
Wewe umebarikiwa mahali pa kuweza kuenda kujenga nyumba na bana wako. Toka kwa mke kwako. Ama Biblia inasema nini?
Kweli.
Mke kwako amebarikiwa na kubwa ni kwa rasmi lo. Ng'ombe razi ya kubulana, ng'ombe ai ng'ombe yako yadungie ng'ombe yako na luembe. Eh? Wao ng'ombe yako sijui nini. Wao wafanyakazi wamepigana. Bwana akasema atawatawanya. Hilo ndio lilikuwa chanzo cha kwanza kuwatawa. Eh? Haleluya.
Amen.
Sasa unaona watu wanakosa baraka za Mungu, unaona mtu amecheka hapa. Wacha mpaka mapemba mnyango mtufumire kia, ufumia. Ah?
Haleluya.
Amen.
Eh? Bwana anakuambia nini? Kwamba mali yako ni nyingi na ya huyu ni mingi. Ya mother in law imekuwa nyingi na yako imekuwa nyingi. Mmoja mpaka aondoke. Sio kuendelea kwa mako mwenda na mwende kwangana kwa majini. Ah. Bwana umebariki. Nenda ukanunue yako.
Amina.
Jenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ulijengea huyo mother in law, si utambariki?
Amen.
Si umebarikiwa?
Amen.
Eh? Sasa hiyo ndio shida ambayo sasa mwanadamu hataki kusikia. Sasa yote mnapelekana kwa mzee wa mtaa. Hai, nilifunga mlango kaja nakuta mlango wazi. Eh? Hai. Wapendwa. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi siku anajua pale mimi nawekaga mlango nini mfungo yangu. Nisicheka kwako. Pana. Umebarikiwa, Bwana anataka kuwatawanya. Mwingine aende mashariki na mwingine aende magharibi. Ha?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh? Unanipata na nini wewe? Eh? Pandi veshende pintari veli. Wachana kupigania vitu kidogo kidogo. Bwana amekubariki. Eh? Tena mtabe takenda kuuombo wako. Kuchega kama mngwana. Wacha roho watu.
Amen.
Nacha na igarobo mifungoni kutini au. Hebu fungua nikirugushikano. Hai bwana. Karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Sio kupigania michanga hii mchanga. Bwana anasema kwamba wakaanza kupigana wachungaji wa Lutu na Abrahamu. Lakini Bwana alipotoka kabla haya kaona zilana kwa kaona ni kwa polo mashariki genda mashariki. Kaona kwa polo magharibi genda magharibi. Hizo ndizo baraka za Mungu ambaye anawachilia. Anawachilia ubarikiwe na tena mkuwe na ufahamu.
Amina.
Sio tena mbarikiwe mwache kupigana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Paka mwange nyumba paka riase rizeko kudungana. Bwana machika kwa gabe dunga kindo kikindo. Kike munyaka dunga gabe dunga nyumba hapo bwana. Kera kwa mbwa kindo. Ha? Bwana hapana. Haiya dumbwa kindo kiboncha na hiyo kama si bwana haja tarika sana. Kana kwa mbwa kindo kishushu chikae kiti. Sasa Mungu atatubariki na Mungu ametubariki.
Amen.
Eh? Huyu akisema aende mashariki, wewe nenda magharibi. Sema aenda kusini na wewe nenda south. Basi.
Amina.
Bwana atubariki sana.
Amina.